Tanzania taja Chiko Ushindi kama ni mchezaji ambaye ana matashtiti, ana nakshi nakshi ama ana mashamsham fulani hivi ukimlinganisha na Jezi Muloko. Sasa nataka uje umzungumzie Ibrahim Bacca, lakini kwanza tumsikilize yeye amezungumza nini mara baada ya mechi hiyo kumalizika. Kumbuka kama ambavyo tunafahamu ni mchezaji ambayo Young Africans wamemsajili kutoka katika ile michuano ya Kombe la Mapinduzi na akitokea
KMKM.
Najisikia happy tangu nilipoanza kupokelewa na wachezaji wenzangu, technical bench, hata kwa wadau, washabiki na wapenzi wa Young Africa. Nashukuru sana kwa kunipokea na kunipa motisha mkubwa. Ilikuwa ni mchezo wa kuwatambulisha kwa mwana Yanga kwamba ninaweza kucheza Yanga na ninaweza kugain kitu na Yanga au kusaidia Yanga katika kuhakikisha tunatoa ubingwa. Nitapambana kadri ya uwezo wangu, na hiyo inaweza ni mwalimu tu mwenyewe katika kuhakikisha labda kila mtu anampa nafasi ili mradi kuweza kusaidia timu kutoa ubingwa. Ni mwalimu mapendekezo yake baina ya mechi labda na mechi, kwa sababu mechi zinatofautiana. Leo nataka tucheze hivi, kesho nataka tucheze hivi. Kwa hiyo utaona leo umebadilika hawa, umebadilika hawa, kwa sababu sote tunaweza na sote tumesajiliwa Yanga kwa kuaminiwa.
Ibrahim Bacca mara baada ya mchezo huo, kwa performance aliyoionyesha na position yake, unaiona wapi nafasi yake katika ushindani wa namba ndani ya Young Africans?
Basi mchezaji mbaya, mbaya zaidi amekutana na opponent ambao hawajampa kashikashi mzuri juu. Naona kuna mipira kadhaa aerial balls ame win, interception amefanya pia, pasi anapiga vizuri, lakini bado hajapata ile testi halisi ya mashambuliaji ambao ni wasumbufu, sababu ukiniambia utoe max dhidi ya timu ya Mbuni bado utakuwa huwezi kupata uhalisia. Tuwasubiri wachezaji hao wote tunaongelea hapa, tuwasubiri wapate testi halisi ya ligi kuu, testi halisi ya michuano ya kimataifa, alafu tutakuja kuona, kwa sababu Yanga hii ni unaongelea kikosi cha pili na hadi wachezaji wa nafasi ya tatu wameanza leo. Sawa, angalia gap lililopo kati ya kikosi cha kwanza na wachezaji ambao wameanza leo, unaweza ukaona kuna utofauti mkubwa. Mbuni ni timu ya daraja la chini, daraja la kwanza, lakini bado
Hiki daraja la pili.
Daraja la pili.
daraja la pili, bado wameweza kuwasumbua Yanga vile. Unapata hakuna open goal ambayo imepatikana zaidi ya penalty mbili, na penalty zenyewe ukiangalia kuna baadhi ya mimi penalty sijazikubali.
Penalty ipi ambayo hujaikubali? Ya kwanza, ya pili?
Penalty ya pili, ya kwanza ukiangalia ina mushkil ya mkono ulikuwa umeukunja, lakini obvious refa anaweza akatoa au asitoe. Lakini hata ya pili ukiangalia mfano game ya jana ya Senegal na Malawi.
Ipi? Nataka nijue ipi ambayo wewe kati ya zile mbili, ya kwanza ni mtu aliunawa ule mpira, ya pili ni Chiko ni kama alisukumwa, ambapo mimi niliona kama ilikuwa ni soft sana.
Subiri, nataka nikupe mfano. Zote kwangu mimi zote zina mushkeli. Na mimi ndio nakwambia zote zina mushkeli. Ya kwanza mkono ulikuwa umekunjwa, haukuwa wide kwamba ameuachia. Sawa, umepiga mkononi, refa kaweka. Lakini nimesema mwisho wa siku ukiangalia kiuhalisia na sheria si penalty, lakini kwa sababu refa ashafunika basi nakubali. Ya pili pia ukiangalia ni soft sana. Hakuna penalty ngumu wala penalty rahisi. Lakini ukiangalia penalty hiyo same scenario imetokea jana usiku. VAR asema Bongo hakuna VAR. Kwa hiyo refa huwezi kumlaumu pia.
Anwali ya pili kuwa kuna contact.
Hakuna contact pale. Au ukinufaika na marudio ya video ambao mara nyingi marefa wanayakosa, hakuna contact yoyote, kwa sababu ukiniambia juu sawa, chini hakuna contact yoyote.
Mguuni chini.
Angalia ile video vizuri.
Shoki, kama uko karibu tunakuhitaji.
Sawa, Angalia ile video vizuri. Sawa. Jana ilikuwa mechi ya Senegal na Malawi. Ilikuwa vile vile.
No. Yeah.
Na refa alishaenda.
Ile ya Gomezani Chirwa.
Refa alishaonyesha ni penalty. Baada ya VAR kurudia ikaonekana hakuna penalty. Kwa hiyo sometimes tunaweza kuongea hivi kwa sababu tumekaa hapa, kuna tumenufaika na marudio, lakini kumbuka vile vitu vinatokea haraka uwanjani na refa inabidi afanye maamuzi. Mwisho wa siku ni magoli mawili, penalty, maisha yanaendelea.
Mi nataka nizungumze kitu hapo. Nadhani penalti ya kwanza ndo pia kidogo naweza nikasema nikatilia shaka au sio kutilia shaka, naweza nikasema ilikuwa harsh. Ilikuwa harsh kwa maana ya kwamba naangalia distance kati ya mpigaji na mtu aliyeuzuia ule mpira, distance ilikuwa ni karibu sana. Lakini pia beki mwenyewe sio kama alistretch mkono kwa ajili ya kuzuia mpira, isipokuwa alikuwa anajaribu kufind balance yake, na pia bado mkono wake alikuwa amejitahidi kuuficha kwenye mwili wake kadri iwezavyo. Mkono unajua ukishaukunja hiki kiwiko lazima kizidi mwili wako kuelekea upande wa pembeni sideways. Kwa hata refa angeamua kuweka sio penalty ungeweza kuelewa, lakini pia kwa sababu kaamua kuiweka penalty, yes, mpira umegonga mkono, lakini mi naona kama kidogo alitumia ilikuwa ni kali kidogo. Penalty ya pili ambayo anazungumzia Anwar Binde, contact ipo, Niwe mkweli, contact ipo, na ukiangalia contact ipo sehemu gani? Ipo mguuni, lakini ipo kwenye step ya kwanza kabisa. Kwenye step ya kwanza kabisa contact ipo ambayo isingeweza kumwangusha mtu of course, lakini sema kwa
Na ukimwangalia
Bro.
experience yake au kwa vitu ambavyo yeye Chiko Ushindi kaviamua.
Jojobo. Jojobo. Penalty ya pili ni sahihi. Kuna contact.
Yeah, ndio maana nasema contact ipo.
Ni penalty, clear penalty.
Sema Chiko Ushindi katumia advantage kwamba mguso uliopatikana sio ambao ungeweza kumwangusha.
Na Chiko anaonekana ni mchezaji ambaye anatumia akili sana akiwa katika eneo
Sasa umeanza.
Mkule yule mtu kakanyagwa.
la
Kakanyagwa kabisa kwenye metataso hapa.
Unajua kuna wachezaji ambao anajua akifika katika zone fulani.
Nadhani sasa hakuna mchezaji asiyejua kama akifika kwenye zone ile kuna kitu gani kina happen. Mkule, sikiliza nikwambie. Hakuna mchezaji ambaye ni offensive ambaye anajua kama nikifika kwenye box naweza nikapata pigo gani. Kila mchezaji anafahamu. Ila kuanguka wakati wa contact na vitu vingine, hiyo ni sanaa nyingine ambayo mtu anaweza kaifanya. Sema labda tumwashie Mike Anuari atuambie contact kaiona au hajaiona baada ya marudio.
Mimi video nishaiona. Nimeiona sasa hivi video, kuna contact. Mchezaji amekanyagwa kwenye metataso juu kabisa.
Contact ipo bwana.
Kuna contact, ni penalty, clear
Yeah.
Yeah.
penalty ya pili, lakini ya kwanza haikuwa penalty. Lakini unajua Mkule, nimependa sana performance ya Faridi Musa. Leo alikuwa anaonesha kitu cha tofauti, na unajua Mbuni ni moja kati ya timu ambazo zinafanya low block. Mwalimu wao anapenda sana wakae nyuma na kipindi ambacho hawajaruhusu goli. Niliwaona mechi msimu uliopita dhidi ya Azam, ilikuwa ni dhidi ya Azam, na nilizungumza kwenye maandalizi ya Mbuni mwanzo mwisho, nilikuwa na kocha. Ni mwalimu ambaye kiukweli anapenda sana kufanya low block. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Yanga kuweza kuivunja ile defense. Lakini always Faridi Musa wakati anaanza amecheza kwenye midfield, amecheza vizuri sana, alikuwa anatafuta space. Kuna wakati pia amekwenda kucheza kama tunasema fullback, baada ya David Bresson kutoka, bado alikuwa anatumia energy kubwa sana, anapush mbele, overlapping. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amenionyesha kwamba sasa hivi mwalimu anatakiwa kumfikiria kwenye first 11. Lakini pia ya Faridi Musa ndio
Faridi Musa kwenye first 11 ya Yanga.
Amekuwa anapata nafasi lakini
Yaani kuanza au kufanyaje?
amepewa nafasi, ana deserve. Unajua mimi mchezaji kama
Kuanza kufanyaje?
anaonyesha ana deserve kupata nafasi kwa sababu wote ni wachezaji wa Yanga.
Kuanza.
Unasikia?
Yeah, mimi sijakataa.
Tazama kiwango ambacho ameonyesha juzi Morocco dhidi ya Coastal Union.
Nimekuuliza tu kuanza.
Ilikuwa ni poor performance kwa upande wa Morocco. So kama Faridi yuko fit,
Ansi, naomba nijibu swali langu. Yaani mimi nataka nijibu swali langu short and clear. Mwalimu Nabi anatakiwa kumfikiria Faridi Musa kwenye first 11 ya Yanga, kwenye kikosi cha Yanga, si ndio?
Ndio.
Kuanza au kuingia?
Asitokee benchini, kwa maana hiyo aanze moja kwa moja.
Ndio.
Atoke nani?
Yani kama nimezungumzia mfano kwa Morocco, juzi hakuwa fiti.
Juzi.
Ndio, juzi hakuwa fiti.
Nitajie mechi ngapi ambazo Faridi kaperform vizuri?
Sasa mimi ndo nimekuambia mechi ya leo anaonesha kwamba amepromise, yani
Ya, unajua kwa nini? Nikwambie kitu.